Shukuru sana wakuu wa taasisi wote wa serikali mkoa wa Lindi. Niwashukuru sana watumishi, niwashukuru sana wananchi pamoja na wanafunzi, lakini pia pamoja na askari wote ambao walishiriki. Mshikamano huu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kama ulivyoelekeza, ndio utakaweza kutusaidia kuweza kuifanya Lindi yetu iendelee kupendeza. Kwa hilo naomba na mimi nichukue nafasi hii kusema kwamba ulioelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tumeyapokea kama wakazi wa mkoa wa Lindi ambao ndio kiongozi wetu kwa maana ya wilaya ya Lindi. Tutaweza kusimamia usafi, lakini kubwa uzalendo. Uzalendo tukiwa nao utatusaidia kuhakikisha kwamba tunaipenda nchi yetu na tuweze kupenda nchi chafu, tuhakikishe kwamba tutapenda nchi ambayo iko safi. Kwa hiyo tujitahidi kama alivyosema, tulishawahi kushika namba 1 ya usafi, tuendelee kushika huo usafi. Lakini kingine, tuendelee kuwa na mshikamano wa kutosha katika kufanya kazi zetu za usafi. Mara nyingi tunapofanya usafi pengine kunakuwa na mwamko mdogo. Wananchi wa Lindi tujitokeze tufanye usafi, na sio kwa siku hizi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tujitahidi pia wakati wote kuwa wasafi, na wakati kwa kufanya hivyo itatusaidia hata tunapokuwa na mazoezi kama haya kutumia muda mchache, lakini kuacha maeneo yetu kuwa masafi zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nishukuru tena kwa mara nyingine, nikushukuru sana wewe kwa kuweza kushiriki na sisi tangu asubuhi kufanya usafi na hatimaye sasa tunahitimisha. Baada ya kusema hayo, ninashukuru sana, asanteni sana na natakia wote sherehe njema ya maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru.